Aise, aliyepanga dhuluma hata ufanyaje basi atasimama kwenye msimamo wake wa dhuluma. Tanzania alifanya kila kitu kwenye mchezo huu. Kwanzia hata wale wachambuzi wote wale wa michongo wale, ungemwambia nitajie kikosi cha Tanzania kitakachocheza leo dhidi ya Morocco kwenye ile mechi, hakuna mtu yoyote kama angepanga kile kikosi akamweka Selemani Mwalimu ndani. Onana hana uwezo wa kumweka nje Djigui Diarra kama wanakuwa wote Manchester.
Arudia kwanza. Djigui Diarra ana yani Onana hana uwezo wa
Pale utakuwa uchezi, tunakuomba. Mchezaji amepigwa magoti kaka.
Mchezaji amepigiwa?
Bwana, nakwambiaje, Elie Mpanzu amepigiwa magoti. Bora beki ambaye ana mengi mazuri hayasemwi, machache yake mabaya ndio anasema.
Ila Yanga Afrika hachezi pale sasa.
Kwa leo magoli pale baki nani anaweza kawazuia kwa kudaka? Wanamweka goli ni nani ba?
Yakubu Suleimani.
Yakubu huyu ukipiga sefu moja inuki chini kama kagandana gundi. Kiwango kibora cha Tanzania, kiwango bora cha mwalimu amekionyesha, ila man of the match mwamuzi ametuadhibu Tanzania. Ni kila mtaa pale Msimbazi walikuwa wameona sisi tumenunua ukuta tumeweka picha yake.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu Kibisawala, lakini Goli moja makipa Hussein Abeli, Yakubu akae pale goli na tunawafunga hivyo hivyo.
Makipa wawili.
Hivyo hivyo.
Na bado mnawafunga.
Hivyo hivyo tunawafunga, hamna hata kuzuia. Guni. Yaani mfunge pio pio, we mpange tu kwa sababu we mpeletee machezo ya juu anatumia kichwa tu kwenye kufunga. Hawezi kuwa striker. Kacheza mechi moja.
E bwana, ikiwa ni siku nyingine tena mapema zaidi nikiwa nimeweza kumtembelea ndugu yangu bwana MBUNGO JR kuzungumza zile habari zote za kimichezo ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari. Unajua nini? Hivi sasa umepitwa na mambo mengi sana, na ili sasa usipitwe na mambo hayo, basi nikusihi wewe ambaye unatazama hivi sasa uweze kusubscribe hapo katika maandishi ambayo yameandikwa subscribe, ili usiwe unapitwa na taarifa kem kem ama kede kede za kimichezo ambazo zimekuwa tukikusogezea masikioni mwako, lakini pia machoni mwako. Bwana, hii leo tunakwenda kupiga stori za kimichezo na bwana MBUNGO JR, zile stori ambazo zimeweza kujiri hususa hapa kwetu nchini Tanzania. Bwana MBUNGO JR, uhali gani ndugu yangu?
Mimi namshukuru Mungu tu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa na ndogo, niko salama kabisa salimini, si wewe ndugu yangu Anwar.
Na mimi nashukuru Mungu alhamdulillah kabisa. Bwana, timu ya taifa imetoka kibabe ama imetolewa kibabe ndani ya michuano ya AFCON kule nchini Morocco. Wewe una lipi la kuzungumza?
Kwanza niwapongeze Taifa Stars, niipongeze Tanzania kwa mchezo mzuri kabisa wa 16 bora. Kiwango bora kabisa kimeonyeshwa kwa kila mchezaji alijituma kwenye nafasi yake kwa lengo la kuitetea bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini yote kwa yote, mpira dakika 90 tumemaliza mchezo kwa kupoteza kwa goli 1-0, maamuzi ambayo ya kibabe kabisa. Tumeondolewa kwenye mashindano, lakini kwa tumeondolewa mashindano kikatili, siku ya uhalisia wa mchezo kama michezo mingine inavyokuwa.
Kuna kauli yako moja uliniambia kwamba ukishindwa kushindana nao basi wewe ungana nao. Wewe unalipi juu ya kauli hii? Maana Morocco ni kama mara ya tatu mfululizo tunamshindwa kumfunga katika michuano tofauti tofauti, hususan michuano ya AFCON.
Ni kweli, unajua mpira ni stage, mpira ni stage. Nadhani ni wazi kabisa Morocco kwenye mpira wametuzidi sana Tanzania. Wamejiwekeza muda mrefu sana kwenye mpira, sawa. Si Tanzania ndo kama tunajitafuta kwenye upande wa timu zetu za kimataifa, sawa. Lakini kwa ilivyo hivi miaka ya karibuni ukiangalia Tanzania versus Morocco tukikutana mechi inakuwa ngumu sana. Yaani ushindi wa goli moja labda wanatufunga ama sare ni ushindi ambao wanaopata kwa shida sana. Ukiangalia kwenye pitch Tanzania tumebadilika sana, tunavisumbua sana sasa hivi vilabu vyovyote vya kutoka nchi zetu hizi za Kiarabu. Mechi ilikuwa nzuri ndugu yangu, nzuri sana. Lakini yote kwa yote mechi imemalizwa, man of the match alikuwa mwamuzi, mwamuzi alikuwa hakuwa kabisa kwenye upande wa Tanzania. Lakini kama mwamuzi angechezesha kwa kufuata sheria 17, haki sawa kwa wote, naamini kabisa Tanzania alikuwa na qualify kwenda robo finali.
Kwa mwamuzi ndio alikuwa man of the match.
Yaani mwamuzi ndio aliyosababisha matokeo yawe kwa Morocco, lakini kiuhalisia kabisa kwa kwenye pichi ukiangalia kiwango kilichoonyeshwa na Tanzania, I say ilikuwa sio mechi ya kuweza. Inauma sana, unajua kwenye mpira inauma sana, inauma sana. Unajua mpira kama tunashindwa kuheshimu mpira na kuangalia ni aina ya watu gani ambao wanapaswa kupata matokeo, yani unavunja nguvu kwenye nchi nyingi sana, utavunja nguvu. Ni kweli kabisa, tukili ni mashindano makubwa sana kwenye bara letu la Afrika.
Ila waamuzi asilimia kubwa sana uwaga wanakuwa sana kwenye upande wa wakubwa. Tunazungumza upande wa wakubwa hapa Morocco kwenye mpira kwetu sisi kama wakubwa. Sawa? Kama wakubwa. Sasa ukubwa wao ndio ulioiadhibu Tanzania, lakini kiwango bora cha Tanzania, Tanzania alistahili kabisa matukio kadhaa kabisa alistahili kupata haki, lakini mwamuzi alikuwa ananyima haki tu kwa ubinafsi wake au kwa maagizo ambayo yeye amepewa na ukubwa uliokuwepo wa Morocco. Labda wameona mwenyeji asitoke, lakini hakika kabisa kama refa angekuwa haki na fair kwenye mchezo ule, basi kabisa mwenyeji sasa hivi kwenye mashindano ya 16 bora alikuwa hayupo, ameondoka sasa hivi.
Emmanuel Okwi anasema kwamba laiti wachezaji wa Tanzania na benchi zima la ufundi wangekuwa na wangeenda kupushi mwamuzi aende kucheza VAR na yani ingekuwa ni penalty, lakini ni kama design kwamba wachezaji na benchi la ufundi hawakuweza kuforce ama kulazimisha mwamuzi aende kwenda kucheki VAR, waliishia tu go and check, go and check.
Niheshimu mawazo ya Emmanuel Okwi, niheshimu sana mawazo yake, lakini ukiangalia kwenye mchezo ule aise, aliyepanga dhuluma hata ufanyaje, basi atasimama kwenye msimamo wake wa dhuluma. Tanzania alifanya kila kitu kwenye mchezo ule, sawa. Wachezaji waligoma vizuri, lakini cha kushangaza ukitaka kuona ile ilikuwa ni mipango mahususi kabisa ya kuibeba Morocco. Cha kwanza walianza kwanza kutishwa benchi letu la nani mapema kabisa, benchi lote liliinuka, wachezaji walimwama kirefu, lakini aliachana kwanza na wachezaji, alikuja kwenye benchi akaanza kutoa kadi kwenye benchi ile, ikatembea kwenye benchi ile.
Kadi za njano zikatembea pale.
Ni dhahiri kabisa ni kuwatisha nyinyi ndani wachezaji na nyinyi benchi la ufundi mkose nguvu ya kudai haki yenu. Imejiangalia tukio lililotokea. Tukio limetokea, Tanzania aligomea kabisa kucheza. Sawa, walimfuata mwamuzi karibuni wachezaji wote. Nini mwamuzi alifanya? Yaani mwamuzi alikuwa anaonyesha kwa yeye hajapata mawasiliano. Nini walikuwa wanafanya watu wa mawasiliano wakiwa kwenye pichi, wanaona kabisa mechi haiendelei, kuna shida imetokea. Kama kwenye shida ilitakiwa kabisa wafanye, lakini kwa sababu ilikuwa mpango mahususi kabisa ya kuibeba Morocco, ilikuwa ni ndani kwenye chumba cha VAR na mwamuzi wa kati na wasaidizi wake wote walikuwa kwenye mpango mmoja. Lakini Tanzania siwezi kuwalaumu kwenye mechi ile. Tanzania walifanya kila kitu katikati ya uwanja, waligomea mechi ipasavyo, lakini kwa sababu haki haikupangwa, mwamuzi hakupanga haki kwenye mchezo ule, basi imeendelea kutugharimu. Ni msifu sana kikosi cha Tanzania kiukweli kabisa. Nikisifu sana, ni msifu sana kocha Miguel Gamondi. Sawa, kwa plani, kwa mbinu na plani zake. Nadhani nilisema kwenye interview iliyopita wakati tunaendelea kwenye ule mchezo, na mheshimu sana Miguel Gamondi. Kama atakwenda kwa kutambua yeye anakwenda kwenye mchezo ule kwa kutaka nini, wachezaji wakajitambua anakwenda kwenye mchezo ule nini wanakifanya, naamini kabisa walikuwa wanafuzu kwenye hatua ile. Na kile ambacho mimi nilichokisema na mwalimu mbinu zake pamoja na wachezaji walikwenda, walitambua kila kitu, wanakwenda kwenye mchezo mkubwa, wanacheza na timu mwenyeji ina kila flavor ya kila flavor kutoka kwa waamuzi na sehemu nyingine zote, kwa sababu ndio mwenyeji wa mashindano yale. Sawa, kiwango kibora cha Tanzania, kiwango bora cha mwalimu amekionyesha, ila man of the match mwamuzi ametuadhibu Tanzania.
Taifa la Morocco limetoa hadi ndege kwenda kwa rais wa CAF azungukie katika viwanja ambayo vinafanyika mashindano hayo. Huoni kama ni njia wamelainisha mipango yao ile watu waweze kufuzu mapema?
Mimi kwenye hili siwezi kutaka kumwamini moja kwa moja Motsepe, kwa sababu naamini kabisa kwanza toka Motsepe alivyoingia kusimamia mpira, hata sisi kwenye upande wa CECAFA sasa hivi unaangalia kuna hatua tunafika tofauti na huko mwanzo, haki ilikuwa dhahiri kabisa, yani sisi haturuhusiwi kuvuka kwenye hatua zinazofuata. Sipendi kumlaumu Motsepe, ilikuwa kwa sababu waandaaji wanajiweza, kwa hiyo kufanya mipango mingine kwa kunogesha mashindano yao ilikuwa sawa. Hapa tunazungumzia mashindano yao, ukiangalia mashindano yao wanakuja kuyaharibu kwa kutaka timu yao mwenyeji aendelee kubaki kwenye mashindano ikiwa uwezo wake haustahiki kubaki kwenye mashindano. Haya ndio matatizo ambayo yapo kwenye mpira wetu wa Afrika. Yote tumelifezesha sana Afrika. Sana.
Ila tunanyongwa sana. Klabu ya Simba ukikumbuka katika mchezo wa fainali ngoma ikapelekwa Zanzibar. Yanga Afrika naye alinyongwa. Sasa hivi timu ya taifa inanyongwa.
Mimi kwanza kwenda kwa Simba na Yanga huku bado hapa hapa kwenye timu ya taifa. Sawa? Je, sasa hivi mpira mchezo wa wazi. Alafu sasa hivi mpira ni mioyo ya watu. Afu mpira sasa hivi usije ukakaa mezani wakachaguliwa aina gani wa watu wa kushiriki kwenye mashindano mpaka mwisho. Sawa? Tumetia aibu sana Afrika, tumetia aibu siku ya mechi ya Tanzania na Morocco. Rais wa FIFA yuko ndani, rais wa CAF yuko ndani, rais wa vilabu aka Engineer Hersi Said yuko ndani.
Yani Afrika inaenda kudhalilika mbele ya marais wa mpira duniani. Hii ni fedhea kubwa sana, tena kubwa sana. Hapo hivi vinakuja kwetu tu Afrika. Afrika hii ambayo ilifedhesha Afrika, tumetoka kufedhesha hapa. Yanga Afrika anazulumiwa South Africa hivi hivi tunaenda yani Afrika inazidi kwenye mashindano ya kafu, Afrika yote tunazidi kujichafua. Haya ya Afrikoni tumechafua, yale ya kafu ya vilabu tumechafua. Nikija kwenye lile la Simba Sports Club kama ulivyoniuliza bwana Anwari, Simba Sports Club mimi kusema moja kwa moja alizulumiwa kwenye mchezo ule, yani tuondoe ule ushabiki tuende kwenye uhalisia. Mimi sioni sehemu ambayo Simba alizulumiwa. Kwa nini amecheza Zanzibar ile mechi? Unajua kafu ina utofauti mkubwa na TFF. Sawa? TFF ndio leo wewe mwenyeji, hususani hizi majianti wawili wanaweza wakaiamrisha TFF, mimi mechi nacheza wapi, hata nje ya kanuni. Kafu hawako hivyo. Simba Sports Club ndo aliohamisha mchezo wake ule kutoa Benjamin Mkapa na kupeleka Zanzibar, na akatoa taarifa yake kudai pale anapisha matengenezo ya uwanja. Sawa. Sasa kafu alivyo, kuna hitaji muda wa kubadilisha uwanja mwingine kwenda, kuna utofauti mkubwa sana. Wao viongozi wao hawakulitambua lile, wao walichukulia moja kwa moja, sisi tutabadilisha kama tunavyobadilisha hapo. Ukiangalia kafu alishakuwa kwenye ratiba zake, na ndio maana unaona mwenyeji mgeni aliwahi kufika kule kwa sababu alishajua yeye ni giant kwenye mashindano, alishajua taratibu za mchezo ule na hali ilivyo, hajapewa taarifa kwa wakati ya kubadilisha uwanja. Kwa hiyo inawezekana labda kama kuonewa alionewa kwenye pitch, lakini kwenye kubadilisha uwanja kutoka pale kwenda Zanzibar pale hakukuwa na maonevu yoyote.
Miguel Gamondi anapewa mkataba wa muda mrefu sasa, hatimaye anapewa mkataba muda mrefu na taifa linamwamini katika AFCON inayokuja 2027.
Naamini atafanya vizuri zaidi Miguel Gamondi kama na mradi Singida. Nimeona taarifa ya Singida, Singida wamekubali kumwachia Miguel Gamondi ili alisaidie taifa la Tanzania. Big up kwa Singida Black Star, big up kwa TFF kwa kuona kocha huyo anafaa, wampe ushirikiano, ila wasimuingilie kwenye majukumu yake, wamwache achague wachezaji ambao yeye anaona atatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Lakini wakija pale pale kuendelea kama makocha waliopita, yani wachezaji wao ndio wakae mezani na kumpangia mwalimu mchezaji huyu acheze huyu asicheze kwa maslahi yao binafsi, hatutofika kokote. Lakini kama wanamwacha mwalimu afanye kile anachokiona yeye kwenda na wachezaji gani ambao yeye watakayemvusha, naamini Miguel Gamondi ni kocha ambaye anaenda kuivusha Taifa Stars
2027 hiyo.
2027.
Uhakika wa kubeba upo?
Uhakika wa kubeba ni swala lingine, kwa sababu tutakavyojipanga, kama atapata ushirikiano mzuri, atajipanga vizuri, unaweza kubeba. Lakini moja kwa moja kwa hatua aliyofika sasa hivi, tunaweza tukasema sasa hivi Tanzania imeanza kufika kwenye mafanikio kwenye soka la Afrika kwa hatua aliyofika ya 16 bora, hatua ambayo nyeti kabisa, kila mpira, kila hatua ni stage. Kwa ameshatoka kwenye stage hii sasa hivi 2027 hatuwezi kusema tena Tanzania tunakwenda ili tufike 16 bora. Hapa tena tunaenda kuiangalia nane bora na nne bora mpaka fainali. Kwa hiyo nawapa nafasi wampe mwalimu ushirikiano, wamwache afanye kazi yake yeye na benchi lake la ufundi, wasimuingilie wao, wampe support tu kwenye yale mahitaji yake. Naamini kabisa Taifa Stars 2027 inaenda kufanya vizuri Africa.
Djigui Diarra, screen protector, NBC Premier League mabegani ndani ya AFCON. Man of the match, mechi ya mwisho.
Sina doubt na Djigui Diarra uwezo wake. Tunapozungumza, ujue Djigui Diarra ni golikipa ambaye hakustahili kabisa kucheza kwenye ligi ya NBC. Kabisa,
Kipa Ulaya yule inamaanisha.
Yani hastahili kabisa kucheza kwenye ligi hii ya NBC. Yani leo hii ukiangalia golikipa yule Mkameruni wa Manchester United
Onana
hana uwezo wa kumweka nje Djigui Diarra kama wanakuwa wote Manchester United.
Arudia kwanza. Djigui Diarra ana, yani Onana hana uwezo
Kama Manchester United waliweza kumwacha David De Gea kwa sababu hana footwork mguuni nzuri, kama unamchukua Djigui Diarra unampeleka hapa mwenye footwork nzuri mguuni, Onana hawezi kucheza hapa Manchester.
Onana apate namba mbele ya Djigui Diarra Manchester United.
Yani tunapozungumza screen protector ni screen protector kweli. Yani ukiangalia mpaka sasa hivi Mali imesalia kwenye hatua ya nane bora kwa uwepo wa Djigui Diarra. Kama angekuwa Djigui Diarra labda mgonjwa, leo hii tungezungumza hapa hata 16 bora, hata 16 bora Mali alikuwa hayumo.
Hata 10 na
Yani kama si Djigui Diarra kukaa kwenye milingoti mitatu ya Mali mpaka hivi sasa kwenye mzungu, kwenye makundi Mali alikuwa hayupo kwenye mashindano.
NBC inarudi, mapinduzi inaendelea.
NBC inarudi, Mapinduzi inaendelea. NBC nadhani Simba na Yanga ni mwezi wa pili. Hapa sasa hivi tuko kwenye Mapinduzi. Nilikwambia nadhani kwenye nani? Umemwona Simba jana? Simba Sports jana?
Nimemuona kaka.
Umemwona eh? Simba Sports alikuja kabisa kwa plani ya kujivunja. Yaani dhahiri kabisa alikuja kwenye plani ya kujivunja. Lakini yote kwa yote unakuta pale sasa wingi wa mashabiki wakapigiwa kelele, wakaona kama noma isiwe noma, wakajitoa. Mwisho wa siku anapata goli la jioni kabisa, Nabi Kamara anaivusha Simba Sports Club kwa goli la pili, goli safi kabisa, goli zuri. Ni wasifu goli zuri, ni wasifu sana Fufuni. Fufuni ni timu ndogo ya kawaida tofauti na watu walivyofikiria, ila imeonyesha upinzani na uwezo mkubwa sana mbele ya Simba Sports Club. Nafasi ya tano kwa ubora Simba Sports Club, na timu ambayo haijulikani iko nafasi gani, ila kiwango bora kabisa cha Fufuni kuliko Simba Sports Club jana.
Mohamed Doumbia, Musa Bala Conte wote bado wamegoma. Japo kuwa wapo, mmoja yupo Zanzibar, mmoja hajulikani yuko wapi. Mazoezini kashakimbia. Wanataka kuvunjwa mikataba yao, watembee.
Kwanza sina shaka na uongozi wangu wa Young Africans Sports Club chini ya Engineer Hersi Said. Nadhani nilizungumza. Naamini kabisa Yanga Afrika hatuwezi kucheza na wachezaji zaidi ya 12 ki kanuni zetu za NBC League, sawa. Kwa hiyo naamini kabisa mwafaka utapita, wale ambao mwalimu hatawahitaji hatutokuwa nao. Ndugu yangu, umemwona Elie Mpanzu jana?
Nimemuona.
Umemwona Elie Mpanzu? Bwana, maneno yetu yamesaidia. Tulizungumza mimi na wewe kwa mpira fedha, sio maneno maneno. Mpira sio maneno maneno.
Mpira fedha,
I say hela ndefu jamaa amevuta.
Hela ndefu?
Hela ndefu sana jamaa amevuta, na maneno mengi, ushauri mwingi sana bwana. Yanga Afrika ukienda kwa talent walikuwa nao, sasa hivi Yanga sasa hivi wako juu sana, uwezo wako wewe ukienda pale utakuwa uchezi, tunakuomba. Mchezaji amepigwa magoti kaka.
Mchezaji amepigiwa?
Bwana, nakwambiaje, Elie Mpanzu amepigiwa magoti ili
Ah, kaka kweli?
Nakwambia Mpanzu kapigwa magoti ili abaki, katumiwa tiketi yeye na familia yake, yani kutoka kule kuja kufanya mazungumzo hapa na kuweza kufanya ili yeye aweze kusaini mkataba tena. Nimpongeze sana kiongozi anayepigiwa makelele kwenye ili amejitoa, kwa sababu si kajitoa bure, umetoa mpaka hela zao mfukoni, maana tajiri wao sasa hivi haeleweki kwenye kutoa hela, ili mradi kulinda nafasi zao. Hivi unavyofikiri hapa kulikuwa na nafasi ya uongozi wote wa Simba ulikuwa unabaki kama vile ambayo sisi Yanga tulivyoamua kweli kutaka kuwatikisa.
Ah, kwa kumbe Yanga mlikuwa mnawatikisa ila
Sio ilikuwa kuwatikisa tu. Sisi tulikuwa tunataka tuwafundishe kweli kwa mpira fedha. Aise, unajua wanatutia aibu sana ndugu zetu. Wanatutia aibu sana ndugu zetu. Sasa unajua ukishindwa kumfundisha kwa maneno, mfundishe kwa vitendo. Wewe weka fedha ili yeye sasa ajue kumbe huyu nimbakishe fedha. Aise, naamini kabisa hata yeye mwenyewe Elie Mpanzu Kibisawala atatushukuru sana sisi wana Yanga, tumemboost sana kwa kuweza kuivuna tena fedha ya Simba na kuweza kukamilisha kubakia pale Simba.
Ah, konye wana Yanga jembe mmemboost kidogo.
Sisi tulitaka kuwekea mabango kweli. Yaani tulitaka kuwekea mabango kweli, lakini
kama ile ya 5 5 5 5 1 ile.
Sasa hii ilikuwa yani kila mtaa pale Msimbazi walikuwa wameona sisi tumenunua ukuta tumeweka picha yake.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu Kibisawala, lakini niwashukuru wameweza kufanikisha hili, nasi tuwapongeze sana kwenye hili ili watambue kuwa mpira pesa sio maneno maneno. Kama mlivyofanya kwa Elie Mpanzu basi wafanye kwa wengine. Leo hii ukimwangalia hata Soa naona naye Bilidani naye ameshajiunga Zanzibar, ila mpaka hivi sasa bado anaumizana na Charles Ahoua. Charles Ahoua mpaka sasa hivi bado hajawasili visiwani Zanzibar, bado anashinikiza dili lake ile la kwenda Raja. Sasa waweke fedha, najua kushindana na Raja hawezi, kushindana na Raja hawezi, lakini watumie ushawishi uliokuwa nani, uliokuwa mzuri madhubuti, wamwekee miundombinu ambayo wao wana nani, ili watimize matakwa ya mwalimu wao. Steve Barker asikii lolote mpaka sasa hivi. Yeye anachotaka kusikia kwa anachotaka kusikia yeye kwa Charles Ahoua amebaki Simba Sports Club.
Anataka kusikia yeye kwamba
Charles Ahoua anabaki Simba Sports Club.
Asipobaki shughuli hamna.
Shughuli watatikisana sana. Na asipobaki, mimi nakwambia kwa asipobaki kwenye mgogoro anaenda kutengeneza. Sijui kama sisi tunakutana naye kwenye dabi ijayo. Atakuwa tayari washamtimua.
Kwa maana kocha.
Namzungumza Steve Barker hapa. Steve Barker mpaka sasa hivi anahakikishia akibakishwa Steve Ahoua, nani Charles Ahoua, yeye anaifunga Yanga. Sasa kama anaondoka anaweza kuifunga Yanga, ndo yani huyu ndo atakayemfukuzisha vilago mapema.
Hata mwezi wa pili usifike.
James umeweka mwezi wa tatu.
Ah, mwezi wa tatu kumbe.
Sasa hivi Deso umerusha tena ionekani kwenye ratiba. Sasa sijajua, si wenyewe mpaka sasa tushajua kabisa game hiyo itakuja kupangwa kama Pimpini Kamara kapona. Lakini
Ah, kwa hiyo nasubiri mpaka Pimpini Kamara apone kwanza.
Sasa hivi wewe safu ile ya Yanga pale kwa wale magolikipa pale baki nani anaweza akawazuia kwa kudaka? Wanamweka golini nani pale?
Yakubu Suleimani.
Yakubu huyu ukipiga sefu moja inuki chini kama kagandana gundi. Akipangua sefu moja yani hata udondoke hapo kama beki hamna karibu basi ukija unamalizia kufunga. Golikipa mzito sana akienda chini. Yaani golikipa hana uwezo wa kusave save mbili tatu. Yaani asave ainuke a drive tena asave, hana uwezo, ni mzito sana, hana footwork nzuri sana, mwili mzito sana. Kwa hiyo hawezi kabisa. Huyu Pacome Zouzoua ameamua kabisa, jasho limemtoka, amekunja bukta, mapaja yako nje, ana I say Yakubu acheze na kina Dennis Nkane ujue. Dennis Nkane yuko TRA sasa hivi. Sitegemea anaenda kucheza na kina Dennis Nkane.
Acheze na Yanga Afrika.
Hapa anacheza na Yanga Afrika. Timu ambayo kila siku ikiamka unaona kabisa pale juu sasa hivi hata mwenyewe ukiambiwa ipange Yanga Afrika pale juu, watu wanaongezeka pale wote moto tupu. Sasa Yakubu
Kocha paka kichwa kinauma sasa, mpange nani amwache nani?
Yaani kama Pimpini Kamara hajapona basi wao waombe tu TFF wabadilishe kanuni tu kidogo kwenye mechi hiyo ili mradi aweze kupanga kudaka Hussein Abeli na Yakubu wote wakae golini.
Ah bwana, yani goli moja makipa wawili.
Goli moja makipa Hussein Abeli, Yakubu akae pale golini na tunawafunga hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Na bado mnawafunga.
Hivyo hivyo tunawafunga, hamna hata kuzuia. Hivyo hivyo tunawafunga. Kaka, hii Yanga Afrika. Kaka, hii Yanga Afrika. Timu ambayo sasa hivi umeona uko, unasikia uko chani. Uko chani. Kila mchambuzi anayefuatilia chani, ukiondoa wachambuzi hawa wanafiki wa Bongo, kule inatajwa Yanga Afrika. Hakuna yani mechi nyingi kule zikichezwa, ikichezwa Taifa Stars Yanga itatajwa, ikichezwa Mali Yanga itatajwa, ikicheza Zimbabwe Yanga itatajwa.
Lakini sio nguvu ya engineer, maana engineer yeye ndio ipo na yeye ni moja ya kiongozi wa kafu, wa shirikisho la kafu. Kwa hiyo lazima kutakuwa na wepesi fulani hivi nyie Yanga kutajwa.
Hivi ni kweli uwezo ule anaoonyesha Djigui Diarra, kuna haja ya mtu yoyote kuja ili ausemee? Nikikuuliza hata wewe ndugu yangu Anuari, ule uwezo anaoonyesha Djigui Diarra kule Africon, ni kweli kunahitaji mtu akwambie kwa sababu wenye nafasi yako msemee Djigui Diarra vizuri? Uwezo unaoonyeshwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, the captain, hivi beki bora, beki ambaye ana mengi mazuri hayasemwi, machache yake mabaya ndio anasema.
beki bora, Ila Yanga Afrika hachezi pale sasa, mimi ndo najiuliza Yanga Afrika hapati namba kwa Dickson Job.
Tunapozungumza hapa, yani Yanga Afrika inazungumza huko Afrikoni, huko Afrikoni kwa sababu ina wachezaji bora kila eneo. Wakati huo unasema Nondo Mwamnyeto hachezi, badala yake anacheza nani? Wewe nikikuuliza anacheza nani badala yake? Ibrahim Bacca. Una doubt yoyote wewe kwa Ibrahim Bacca?
Hapana.
Una doubt yoyote kwa Dickson Job?
Sina.
Hii ndio ubora wa Yanga Afrika kila sehemu na uko bora, na ndio maana unaona kabisa beki ambaye Yanga Afrika anacheza benchi nyinyi hamumuoni, lakini mwalimu anamuona, anakwenda naye Afrika kikosi cha kwanza, mechi zote anacheza. Hii ni ubora wa Yanga Afrika, hahitaji mtu ausemee kwenye nafasi yake. Hapa engineer watamlisha tu matango ambayo sio stahiki kwake kwenda, nafasi yake haihusiani na uwezo wa wachezaji wake wanaoonyesha. Yanga Afrikoni imepeleka wachezaji sita tu kaka, kweli uongo?
Kweli.
Watanzania wanne, Zimbabwe moja, Mali mmoja. Kuna mchezaji yote amekaa benchi kwenye mataifa hayo wa Yanga Afrika?
Hamna.
Simba amepeleka wachezaji sita hapa Tanzania. Amepeleka mchezaji mmoja Zambia. Aliyempeleka Zambia akacheza mechi moja tu ya kwanza. Kuna mechi nyingine kacheza?
Nani huyo?
Eh?
Nani huyo?
Ah. Yeah. Si yule mzee mwenye nywele, sio kamrefu. Steka mrefu anatumia kichwa kwenye miguu hamna kitu. Yaani hata akiwa na injury miguuni labda unamfunga bandage anacheza kwa sababu mchezaji yeye anafunga kutumia kichwa tu. Ndugu yangu, mpaka kuna mchezaji kweli huyo wa kusemwa? Eh? Sio mchezaji wa kusemwa huyo, yani sio mchezaji wa kusemwa.
Mchezaji anatumia miguu, anatumia kichwa zaidi kuliko miguu.
Yaani hata akiwa na injury mguuni, yani mfunge pio pio, we mpange tu kwa sababu we mpeletee machezo ya juu, anatumia kichwa tu kwenye kufunga. Hawezi kuwa striker. Kacheza mechi moja. Haya, njoo kwa wachezaji hapa wa Tanzania. Njoo kwa wachezaji wa Tanzania.
Kibu Denis Prosper.
Kacheza mechi Kacheza mechi ngapi?
Mkandaji. Mechi moja dakika ya 70.
Kagusa hata mpira.
Hajagusa.
Mchambuzi ulitaka mzungumziaje? Au injinia huyu anamteteaje ili azungumze aonekane naye bora? Anakuuliza hata wewe, mchezaji wa Simba Sports Club tegemezi kabisa kikosi cha kwanza amecheza dakika ngapi? Dakika ngapi amecheza?
Si chini ya dakika 3.
Kwenye mechi ngapi kacheza?
Mechi moja.
Kagusa mpira?
Hajagusa.
Huyu unamsemeaje ili aonekane mzuri? Huyu anawezaje kuitangaza klabu yake ikazungumzwa ikiwa kama anacheza mpira agusi uwanjani? Haya, njoo kwa Shomari Kapombe. Amecheza mechi ya kwanza, ameanza. Kuna mechi nyingine kaanza?
Hajaanza.
Unamsemeaje mazuri? Unamsemeaje mazuri? Kapeleka wachezaji sita. Ni msifu sana mwalimu. Nirudi tena Tanzania, ni msifu sana mwalimu Miguel Gamondi kwenye kikosi alichoanza nacho kwenye mechi dhidi ya Morocco. Yaani wote kuanzia hata wachambuzi wote wale wa michongo wale, ungemwambia nitajie kikosi cha Tanzania kitakachocheza leo dhidi ya Morocco kwenye ile mechi, hakuna mtu yoyote kama angepanga kile kikosi akamweka Selemani Mwalimu ndani.
Kwa hiyo wachambuzi wangemweka Samatta au Kevin John pale mbele.
Yaani pitia vikosi vyote walivyovitaja, najua wanakuaga wao ndio wa kwanza kupanga vikosi, kwa sababu wachambuzi wetu sasa hivi yani wao makocha wao, wachambuzi wao, wasimangaji wao, wachambaji wao. Hakuna yoyote kwenye vikosi ambayo alitaja akamweka Selemani Mwalimu ndani. Miguel Gamondi ni bonge la kocha ndugu yangu. Miguel Gamondi bonge la kocha. Miguel Gamondi amekwenda kwenye kikosi. Kwa nini amekwenda na Selemani Mwalimu? Mwalimu ameangalia kabisa, amekwenda na beki tatu za ndani, zote beki za ndani. Mwalimu amekwenda, lengo langu amejua kabisa. Kwanza timu inakwenda kukutana nayo ni timu ambayo itakipata flavor sana. Sawa? Lazima mimi niwaheshimu, niwape heshima yao kwa ukubwa waliokuwa nao. Nitaweka timu yangu nyuma. Nahitaji kuweka striker mmoja, striker ambaye anaweza kucheza nusu yote ya uwanja na zile beki zao hizi kuzipushi zisifanyaje? Zisivuke mstari wa kati kuja kuongeza mashambulizi kwetu. Mwalimu anakwenda na Selemani Mwalimu. Kazi nzuri kabisa amefanya Selemani Mwalimu. Ile ameweza kucheza vizuri kwenye kipindi kile sana tena sana. Sawa, mpaka mwalimu anafungwa goli, tumefungwa goli zuri Tanzania. Goli halina doubt yoyote, tumefungwa goli zuri. Ni sifu beki yote ya Tanzania iliyocheza kwenye mchezo ule. Yaani Morocco amecheza dakika 90. Hata nafasi aliyofunga sio clear nafasi. Nafasi ya kawaida, mpigaji alikuwa vizuri na kipa alibana vizuri kwa akili akijua kabisa nafasi aliyokuwepo mwenye mpira inawezekana akapiga cross ndani, nikae hapa ili niweze kudrive kuua ile nafasi. Lakini mpigaji alipiga vizuri, aliikata ikaja kushoto kwenye mguu ambaye yeye alitegemea kusimama ili aweze kudrive upande wa kulia, anafunga lile goli. Haikuwa nafasi clear. Tanzania ugonjwa umetutafuna. Wakati tunamlaumu kweli kweli kabisa, tukiri mwalimu ametuadhibu Tanzania kutuondoa kwenye mashindano yale, lakini bado tuna ugonjwa wetu wa Tanzania. Unajua, unapocheza na mataifa makubwa hususan Morocco, iwe Misri, yale mataifa makubwa kwenye mpira Afrika, yani lazima ujifunze kitu kimoja. Lazima kwanza uheshimu kama alivyowaheshimu alichokifanya Miguel Gamondi. Cha pili, wachezaji lazima mjitambue. Naamini kabisa kama mnaiweka timu nyuma, ni nafasi chache sana ambazo nyinyi mtazitengeneza kuzitengeneza za kufunga. Sasa kwenye nafasi chache bado ule udhaifu wetu unatutafuna. Yani mnatengeneza nafasi chache alafu ni finyu sana kutumia. Niamini
Simon Epigodi Msuva baada ya kufunga anaokoa.
Ndio hichi ambacho nachokizungumza. Naamini kabisa wakati leo hii tunambebesha mizigo ya halali, tunambebesha mwamuzi, lakini kama nafasi ya Simon Edward Msuva angeweza kuitumia, kulikuwa hakuna haja ya VAR wala ni refa, moja kwa moja alikuwa anaweka kati goli. Alafu yeye sasa refa kwenye mipango yao ya nje ya uwanja aje kutuadhibu sisi kwa kuwabeba wale, kuwapa penati, aidha kwa namna nyingine yoyote ya kuwatafutia goli, lakini sisi tumeshindwa kutumia nafasi. Nafasi acha ile Faisal Salum Abdallah Feitoto, kiungo bora kabisa Feinasti wa Zanzibar, nafasi ya wazi kabisa anaenda kupaisha juu ndani kabisa. Kwa hiyo yale ndio makosa ambayo sisi Tanzania ambayo yameenda kuwatafuna, lakini kama tuna nafasi chache tunatengeneza alafu unaweza kuzitumia, naamini kabisa ile mechi leo hii alikuwa zungumzi mwamuzi, alikuwa zungumzi mtu yoyote. Saizi ilikuwa shangwe kwa Tanzania na wala ilikuwa saizi hatujipangi kwenda kuipokea timu kwa hatua iliyokuwepo. Sasa tulikuwa tunajipanga kucheza hatua inayofuata, lakini ufinyu wa kutumia nafasi umetugharimu. Ufinyu refa naye mipango ya mwamuzi vile vile imetugharimu. Vyote viwili sisi vimetugharimu Tanzania. Mwamuzi ametugharimu, kuto kutumia nafasi naye kumetugharimu.
E bwana MBUNGO JR anamaliza namna hiyo akisema kwamba ufinyu wa kutumia nafasi, lakini pia mwamuzi ameweza kututafuna. Bwana, nikutakie wakati mwema hadi siku nyingine, na kwa heri kwa sasa.